Yesu alikuwa akitaka. Na haya maneno yako hivi kwenye Marko anasema ili niwe mkamilifu, sio tu kuingia mbinguni, lakini pia ili niwe mkamilifu, yani pasa kufanya nini? Sasa kwa sisi tunaofinyangwa, tunaotaka kufinyangwa, Yesu alikuwa akimaanisha mambo yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, Yesu alikuwa amemlenga yule kijana, au ametulenga mimi na wewe leo, kwamba Mkristo hapaswi kutegemea mali zake kama sehemu ya furaha yake. Unajua, usije ukafikiria Yesu hataki. Hapaswi kutegemea mali kama chanzo cha furaha yake. Maana yake ni kwamba uwe nayo usiwe nayo, lazima umfuate Yesu. Sema amina. Niwe tajiri niwe maskini, mali isiwe na sababu yoyote katika maisha yangu ya ufalme wa Mungu, lakini nimfuate Yesu kwa gharama yoyote. Sema amina. Mali haipaswi kuwa chanzo cha furaha ya mwamini. Na ukiona furaha yako ni siku mfuko unahiki, ujichunguze sana, uko hatarini. Ukiona amani yako iko kwenye vitu ulivyo navyo, hiyo ni hatari. Na ndio kitu Yesu alikuwa akilenga, maana yule jamaa alikuwa na mali na alikuwa amejiona amejitosheleza, alikuwa anaona hahitaji chochote, maana kama ni mali anayo, akitaka hiki anapata, akitaka kwenda mahali popote anaenda. Kwa hiyo alikuwa hatarajii kingine. Lakini Yesu alikuwa anatufundisha kwamba mali sio chanzo cha amani yako. Mali sio chanzo cha furaha yako. Mali sio utoshelevu wako. Jamani, amina. Haleluya. Mali maana yake iwepo isiwe shida, na kwamba ikiondoka isiwe shida, na kwamba ikiwepo isiwe shida. Cha pili, mali isiwe sababu ya wewe kujiona unafaa. Waswahili wa leo wanasema unajimwamba fai kwa sababu wanijue mimi ni fulani. Unajua mali yakiongezeka huwa inabadilishaga watu, si ndio? Haujawahi kuona mtu ambaye mlikuwa naye mnavaa gauni moja, kiatu kimoja, akipata mwingine anataka umjue yeye ni nani. Sasa mali ina hiyo. Sasa Yesu alikuwa anaondoa hicho kiburi kwamba wewe sio wa maana kwa sababu ya mali. Never. Wewe ni wa maana kwa sababu mbingu imekutambua. Sema amina. Wewe ni wa maana kwa sababu Yesu amekununua. Sema amina. Wewe ni wa maana kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Sema amina. Ukiona umaana wako uko kwenye mali, una shida. Na ningeweza kusema huwezi kumfuata Yesu. Maana pale alimwambia kauze kwanza vyote, uwe wa kawaida, uwe kama mimi. Maana Yesu aliacha enzi na mamlaka mbinguni ambayo haina mfano wake. Ukitafakari vitu ambavyo Yesu ameacha akashuka hapa duniani kunitafuta mimi na wewe, havilinganishwi na chochote, lakini ameviacha akashuka. Kwa hiyo na wewe kama una mali huwezi kushuka hapo chini, huwezi ukafanania, huwezi ukawa mtu wa kawaida, huwezi ukateremka, ni shida. Na ndio maana jamaa aliondoka, aliona kurudi kawaida siwezi, nimeshazoea maisha ya juu, leo naniambia nikitaka nikufuate wewe niwe wa kawaida, ni ngumu. Na katika vitu ambavyo ni vigumu ni aliye juu kushuka, ni ngumu sana. Lakini kupanda mbona rahisi, na wote si tunapenda kupanda, wote tunapenda kupanda, lakini kushuka, my dear, shughuli. Siku hizo wanasema aliye juu simgoje chini, mpandie huko huko, si ndio tunasema hivi? Zamani za aliye juu mgoje chini, anakuja lini? Haji, tunapanda wote. Lakini Yesu alichotaka kwamba wewe ambaye amekuinua akasema hivi, ngoja ikwambie. Akasema uza vyote ulivyo navyo, Wape maskini, wape wahitaji, wape yatima, wape wajane, wape wasio nacho. Sasa level hiyo ndio shida. Na hapa ngoja niwaambie, unaweza ukasema hii ujumbe haunihusu. Hapa Bwana wenye magari washuke, hapa Bwana wenye maprado washuke. No, kwa kiwango hicho hicho ulicho nacho, kwa hicho hicho kidogo ulicho nacho. Ngoja niendelee kusoma pointi. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa na maana hivi, wingi wa mali usiwe sababu ya wewe kuwa mbali na Mungu. Jamani, amina. Wingi wa mali. Unajua kuna watu mali imewatoa kwa Yesu, si kweli? Alipokuwa hana, anaomba sana, anakuja sana kanisani, anautafuta sana uso wa Mungu. Ndugu yangu, vilivyojaa kwenye friji kuna kila kitu. Akitaka kutoka mahali ana gari, akitaka pesa iko benki. Anakuja kuomba nini kwa mfano? Anatafuta nini kwa mfano? Sasa Mungu, Bwana Yesu alikuwa anatufundisha wote kwamba kuwa na mali isiwe sababu ya wewe kuwa mbali na Mungu. Sema amina. Ya nne, mwamini mwenye haki anapaswa katika vitu alivyo navyo. Yaani sisi wote na level ulio nayo hiyo hiyo, hiyo hiyo ya kuwa na kiti, hiyo hiyo ya kuwa na bakuli moja, kwa level ulivyo navyo hesabu kwamba mimi ni wakili wa Mungu tu katika vitu hivyo. Visibanane na wewe vikakuinulia moyo. Hapana. Unapaswa kujua wewe ni wakili wa vitu ulivyo navyo. Maana yake Yesu akisema leo na vihitaji, sema amina. Yesu akisema leo wape wahitaji, sema amina. Yesu akisema leo peleka nyumbani kwenu, wazazi wako wana haja, sema amina. Jamani, haleluya. Yesu alikuwa anasema, na ndio maana akasema tajiri kuingia mbinguni. Maana yake kama vitu vimebanana na moyo, Mungu hana nafasi katika hivyo vitu. Hujajiweka wewe kama wakili, hiyo ni ngumu. Kwa ufalme wa Mungu ni ngumu. Utasikia sio rahisi kuingia mbinguni. Jamani, sema amina. Ya tano, nadhani kamwe usijione mwenye fahari ukataka kuheshimiwa, kupewa nafasi fulani ya mbele kwa sababu unazo mali. Naomba moja nisomee Kolosai 3:14. Lakini mzee Titus nifungulie Timotheo wa kwanza 6:10. Alafu hapo hapo utanisomea Timotheo wa pili 3:2. Usijione mwenye fahari, usijione mwenye kuheshimiwa. Unajua kuna watu wanasema, unajua wangenijua mimi ndio mwenye ile basi wasingeniweka hapa. Wangejua mimi ni nani wasingeniweka hapa, wangenipeleka kule, labda ni kwenye sherehe, labda ni mahali fulani. Unasema wangekuwa wananijua wasingenifanya walivyonifanya. Hapana. Usitamani fahari ya vitu ulivyo navyo. Jamani, Biblia inasema ajisifuye ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Sema amina. Sio kwa sababu ya chochote ulicho nacho. Na kama utajiona kwa sababu ya chochote ulicho nacho, pole. Maana katika ulimwengu huu wa Bwana Yesu hutaambua kitu. Wateule wa Mungu huwa ni wanyenyekevu. Kwanza wakiwa navyo hataki ujue anavyo. Juzi tulienda kwenye msiba fulani. Sasa MC siku ile akasema, Irene twakumbuka, akamuita jina lake, amesema tunamuita hivyo, amesema tusimuite mkurugenzi. Na ukweli ni mkurugenzi. Lakini amesema tusimuite hivyo. Kwa hiyo akawa wanamuita jina. Kwa hiyo wanaofahamu tu ndo watajua huyu ni fulani, lakini ndio mkurugenzi na ndio mwenye shule. Lakini yeye aliwakataza, msiniite mkurugenzi.
Niiteni jina langu. Kwa maana kwamba mimi nilielewa kwamba kwenye huu msiba mimi sio mkurugenzi. Kwenye nafasi ya ukurugenzi mtaniita mkurugenzi. Jamani, haleluya. Lakini huyu ni mtu anayependa kushuka. Bado wako wa Mungu wako ambao wameinuliwa na wakashuka kama ambavyo Yesu alishuka akanitafuta mimi, akanipata mimi na wewe. Leo tunajimwambafai ndani yake, tunasema kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Amen. Kwa hiyo usitafute fahari kwa vitu ulivyo navyo. Yesu alikuwa anapruni kiburi cha yule kijana, alikuwa anapruni fahari ya yule kijana, alikuwa anapruni mtazamo wa yule kijana. Jamani, amina. Inachofuata mwenye haki wa kweli daima ni mnyenyekevu na yuko tayari kutumia mali zake kuwatumikia wanyonge, kuwatumikia yatima, kuwatumikia wenye shida, kuwatumikia wagonjwa, kuwatumikia wenye shida mbali mbali. Mtazamo ambao Yesu alikuwa anamtengenezea huyu kijana kwamba hizo mali kama unazo tayari ungeshuka kwa ajili ya wengine, lakini unaona alikunja uso akageuka akaondoka. Lakini amri ya kusema sijazini toka utoto wangu, hiyo nilikuwa najua Bwana mkubwa, haikuwa na shida hiyo Bwana mkubwa. Nilikuwa nafahamu Bwana mkubwa kwamba kuzini ni mbaya, najua. Kuiba ni mbaya, najua. Kusengenya ni mbaya, najua. Chuki ni mbaya, najua. Lakini umepungukiwa na jambo moja. Haleluya. Kutoa ulivyo navyo ukawapa maskini. Katika hili hakuna mtu atapona. Si mnataka kwenda mbinguni? Si tunataka tuwe wakamilifu? Yesu anasema shuka. Levo hiyo hiyo ulionayo shuka. Kiwango gauni hiyo hiyo moja ulionayo shuka. Kiatu hicho hicho ulicho nacho shuka. Sweta hilo hilo ulilonalo shuka. Henka hiyo hiyo ulicho nacho, kila mmoja kwa levo yake. Bwana asifiwe. Unajua kiburi inapomvaa mtu, hata aliyemvaa hajui, hajijui, hata yeye hajitambui. Kama ambavyo huyu kijana alikuwa anaona sina tatizo. Hapa Yesu anasema tiki, ingia mlango wa mbinguni, leo utakuwa pamoja na mimi. Hakuna, haikuwa hivyo. Aliambiwa tu ile mwizi msalabani, lakini huyo kauze ulivyo navyo, umepanda sana. Lakini pia pointi nyingine ya saba nadhani, mwenye haki au mtu wa Mungu hapaswi kuona mali zake ndio usalama wake. No, usalama wako ni Yesu. Yule jamaa aliona kwamba hivi nikiuza, yani kama level hii nikishuka nitalindwaje? Nitaishije? Itakuwaje? Heshima yangu, fahari yangu, nitaishije? Nitajulikanaje? Na je, nitalindwaje? Maana mali ilikuwa inalinda makampuni ya walinzi ilikuwa hapo. Sasa siwezi kulipa, itakuwaje? Nilikuwa na walinzi mlangoni watano, itakuwaje? Nilikuwa na remote ya kufungua gate, itakuwaje? No. Mara zote Mungu anapenda uishi maisha ya juu na ya kawaida. Alikuwa anampruni yule jamaa kwamba vyote vikiondoka bado Mungu unaye, hataondoka. Na ndio maana akamwambia ukimaliza kuuza nifuate. Amina. Nifuate. Nitaomba mzee Titus anisomee, alafu kuna pointi naenda kumalizia. Jamani, haleluya. Leo Mungu anataka mali, kiwango ulicho nacho uza. Maana yake moyo wako umekaaje? Kama hivi vitu leo vitaondoka, moyo wako uko nafasi gani kama hivi vitu vitaondoka? Ayubu alikuwa tajiri sana kuliko mtu yoyote hapa.
Lakini vilivyoondoka bado alimwambia Bwana, jina lako libarikiwe, nilikuja uchi, nitaondoka uchi, hata sasa wewe ni Bwana. Sema amina. Hicho ndio kitu Mungu anataka. Naomba nisomee ile Timotheo.
Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17.
Timotheo wa kwanza 6:10.
Maandiko yanasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Amen.
Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole.
Amen. Ishia hapa hapa. Shina la kila namna ya ubaya ni kupenda fedha. Jamani, haleluya. Lakini wakati huo kumbuka neno la Mungu linasema nitakufanya kuwa kichwa, hutakuwa mkia, si ndio jamani? Maana ya kuwa kichwa ningekuwa darasani mngeniambia. Lakini maana ya kuwa kichwa ni kuwa namba moja kwa kila jambo. Jamani, amina. Namba moja kumjua Mungu, namba moja kuwa navyo, namba moja katikati ya wenye magari ukawa nayo, namba moja katikati ya wenye mashamba ukawa nayo, namba moja katikati ya wenye nyumba ukawa nayo. Sema amina. Lakini swala linakuja pale, shina la kila namna ya ubaya ni kupenda fedha. Hapa Yesu alikuwa na Mtume Paulo alikuwa anamfundisha Timotheo kwamba uwe navyo, sio kwamba baya kuwa na fedha, tuwe nazo. Kwani hata injili tutapelekaje sasa? Si lazima tuwe nayo, lakini sio kupenda fedha. Na hiyo fedha isikutenganishe na Mungu, na hiyo fedha isikuweke mbali na Mungu, na hiyo fedha isiwe sababu ya wewe kujiona katikati ya watu wewe ndio bora. Hapana, sio fahari yako, sio inakupa jina, sio inakupa sababu ya kuishi, sio inakupa sababu ya wewe kuona kwamba una uhai. No, uhai wako, maisha yako ni Yesu ameyashikilia. Sema amina. Alikuwa na prune ufahamu uliojengeka kwamba nikiwa nayo ni kila kitu. Jamani, watu wameacha pesa. Kwani wangapi wameacha pesa? Wangapi? Kwenye korona watu waliondoka wengi, ukabaki mimi na wewe. Watu wenye pesa waliondoka, watu wenye fedha zao waliondoka. Kwa hiyo mchana wa leo Yesu anataka kutuonyesha kwamba usiweke tumaini lako kwenye fedha, kwenye vitu ulivyo navyo. Hapana. Namfurahia Ayubu kwamba katika ile hali alikuwa anasema bado mtetezi wangu yu hai, maana kilichokufa ni watoto, kilichokufa ni ng'ombe, kilichokufa ni mifugo. Uhai wangu na Yesu bado tuko. Sema amina. Anasema mtetezi wangu yu hai. Kwa nini? Ushirika wake na Mungu ulikuwa haujaguswa na chochote. Viliondoka vitu, lakini ushirika wake na Mungu ulibaki kuwa nayo. Sema amina. Viliondoka mifugo, wewe fikiria, paka watoto. Paka watoto sio mchezo. Na ndio maana yule jamaa anatufundisha kumjua Mungu. Paka watoto, paka kila hata mke ni kama alikuwa hana. Mwanamke anayekuambia mkufuru Mungu ufe, huyu unaye? Huyu kwenye safari huna, ndio maana hajatajwa tena popote. Lakini mchana wa leo nataka nikuambie mtu wa Mungu, kubali kushuka, kubali kuteremka, kubali kushare chochote ulichonacho kiwe sehemu na uhusiano, kisiwe sehemu na uhusiano na Mungu wako. Simama kama wewe. Amina. Pointi nyingine, wakati ananisomea Timotheo wa pili, kipindi Mungu alinifundisha kwa njia ya ajabu katika somo hili. Mara nyingi mioyo yetu inatamani sana kumtumikia Mungu, Lakini Mungu atusaidie. Ikiguswa mifuko yetu tunaanza kukunja sura kama yule kijana. Sasa pointi hii inasema hivi: Mungu anataka utumishi wako na mali yako. Jamani, amina. Alikuwa anamwambia yule kijana maana yake kwamba kama kweli unapenda Mungu, kama kweli umefanya hayo yote uliyofanya, lazima utakubali mfuko wako uguswe. Wahitaji, wanyonge, wenye shida wawe share kwenye huo mfuko wako. Sema amina. Mungu alikuwa anafundisha.